Eba ni mambo vipi? Mimi ni Frankie Pro wa Afro-voice TV na leo tupo kwenye msiba wa ndugu yetu Kanongo. Yaani bila kuchelewa kabisa, leo tumekuja kumzika ndugu yetu, na hivyo hivyo mtakwenda kuwaona wapendwa wenu ambao wamepata kuja kuhudhuria msiba wa ndugu yetu. Bila kuchelewa, twende kazi.
Mchungaji Gideon, na mimi ndiye baba wa imani ya ndugu ambaye leo tunamuita marehemu. Amen, amen.
Amen.
Basi bila kugawia, tutaenda kusikiliza neno la Bwana kwa sababu tuna dakika chache tu, tunafuata utaratibu ambao waliotupatia. Amen, amen.
Amen.
Kwa dakika 30 kabla ya fika tutakuwa tushamaliza kwa ajili ya neno la Bwana. Amen. Eh?
Amen.
Basi bila kugawia, namuomba msomaji atusomee kwanza maandiko matakatifu mkitabu cha Ufunuo sura yake ya 14 na mstari wa 13. Tutaanzia hapo. Ni maingilio.
Tutasoma kitabu ya Ufunuo sura ya 14, tutaanza mstari wa 13.
Ni ule ule tu mstari mmoja, maingilio.
Kichwa kinasema mavuno ya dunia. Nikasikia sauti toka mbingu ikisema, andika, heri wafu wanaokufa katika Bwana tangu sasa. Ndiyo, anasema Roho, wapata kupumzika nyuma ya taabu zao na matendo yao yanayowafuata nao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 14 na mstari wa 13. Na huyu mwenye kuzungumza hapa alikuwa ni Yohane, sio Yohane Mbatizaji, lakini Yohane mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanafunzi wa Yesu, baada ya Yesu kuondoka, walibaki wakasumbuliwa sana. Sitazungumzia wote, lakini tazungumzia tu Yohane. Kuna siku alifungwa na akamtoboa macho na wakambeba fasi moja inaitwa Kisanga cha Patmos. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikuwa kipofu, ndio Mungu akaanza kumfunulia Yohana. Yohana wanamfunulia hivi, asema heri wafu wanaokufa katika Bwana, kwa sababu wale wafu ambao wanakufa katika Bwana kusiku za mwisho watakuwa na mapumziko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niko na kitu ambacho nataka nizungumze hapa. Biblia haikusema heri mtu anakufa tajiri. Biblia haikusema heri mtu alikufa na malaria. Biblia haikusema heri mtu ambaye alikufa mwenye kulala. Hapana. Biblia haikusema heri mtu ambaye anakufa aligongwa au alipigwa masasi au alichomwa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Kifo chote ni kifo. Aina yote ya kifo unaweza kufa. Aidha ulunguzwe, aidha uchomwe, aidha utundikwe au nini. Kifo chote ni kifo. Lakini Biblia, Yohana alifunuliwa anasema heri anayekufa katika Bwana. Sasa mimi na wewe tunaweza kuwa na maswali na tunaweza kusema mengi juu ya vifo kwa ujuzi wetu wa kibinadamu. Mungu atusaidie sana. Unaweza kuwa na akili yako ya kibinadamu ambayo inakuambia kufa kuzuri ni wakati tu ulilala usingizi unajikuta mwenye kufa au ule mtu alikufa vizuri. Kufa kuzuri ni wakati ulikuwa tajiri unakufa kwenye hospitali kubwa ile ambayo ina vipimo vyote. Lakini Biblia haisemi vile. Biblia inasema tu heri anayekufa katika Bwana. Sasa mimi na wewe tujiangalie, kwa sababu kifo lazima tutakufa tu, upende usipopenda, uwe tajiri, uishi miaka mingi mdunia, ufanye nini, upendeze, uwe kiana, uwe na rangi yoyote, sijui mzungu au Lakini kifo kiko tu kwa sababu ni sheria ya kila mmoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Biblia iko nasema heri anayekufa, kwa sababu kifo kiko, lakini kunakuwa heri. Ni kusema kunakuwa kifo kizuri. Kifo kizuri ni kile ambayo unakufa katika Bwana. Kifo kizuri sio kile ambayo watu wanakuwazia au watu wanafurahia hali ya kufa kwako. Mimi napenda kwa sababu fulani alikufa amesharaga vitu vyote, alikufa aishagabula mali yote, alikufa anafanya hivi na hivi. Hapana. Lakini Biblia iko nasema wakati Yohana alipofunuliwa, wanasema tu neno moja, heri wanayekufa katika Bwana. Ni kusema mtu anayekufa mu mapenzi ya Mungu ule atakuwa na heri, kwa sababu kifo kiko. Leo ni ndugu huyu hapa, kesho itakuwa ni mimi au mwingine. Mungu atusaidie sana. Nataka nikumbushe mtu mmoja, sote tulio hapa, kifo ni njia ya sisi sote. Kufa tutakufa. Kuna wengi wanajua kusema, wanakuwa wasemaji sana na wanakuwa na jije. Nataka nikwambie, hata ufe kifo cha kulungula moto ni kifo, ufe kifo cha kupigwa masasi ni kifo, kifo cha accident ni kifo, kifo cha magonjwa ni kifo, kifo cha kulala tu usingizi na unajikuta unakufa ni kifo. Lakini kitu kikubwa ni kama ulikufa katika Bwana. Nina ndugu mmoja naye ni mwaminifu wangu, yaani ni Mkristo wa kanisa letu. Mimi ndio mchungaji wake. Yeye alikufa le 31 hii ya Desemba, anafia Afrika Kusini, ni miongoni mwa wapasteri wangu. Yeye alikuwaje? De 14 anaambia wenzake walikuwa na pale, kwa sababu le 30 mtoto wake aliolewa. Le 31 usiku wanasherekea. Ile siku ya Bonane le premier analaga wenzake na 14 anawaambia mimi naenda kulala pale Durban. Analala le 14, sasa ilifika 21 mke wake anaona mtu anagawia sana, twende tuangalie. Kumkuta kukitanda ni mwenye kufa, analala mwenye kufa. Sasa mwakili ya kibinadamu watu wataona kama ule nyumba alikufa vizuri. Atakufa vizuri kama alikufa tu katika Bwana. Atakufa vizuri ni kama kweli maisha yake alimpatia Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Sasa ndugu yangu, nitawaambia sisi sote hapa kufa tutakufa, lakini tuangalie tunapokufa tutakufaje? Kwa sababu kuna kwa wakati tuko najidanganya. Ukikuwa mbona sante unasababu kama kifo kiko, lakini nitakukumbusha, itika usiitike, kufa tutakufa. Na haijalishi hali gani ulifia. Ndio kwa maana nitakwambia wewe mwenye kuwa na kinywa cha kusema na kukritike, usijidanganye. Hakuna kifo kizuri, lakini kifo kizuri ni kufa katika Bwana. Ndugu huyu, mimi nina temonyaji yake. Walitafuta watu wa temonyaji, mimi ni wa kwanza leo nataka kusema. Mungu ananiona, na huyu hii iko hapa ni mwili, lakini esprit yake iko pamoja na sisi. Esprit haikufe. Mungu atusaidie sana. Sitaenda mbali. Familia yake nzima inanijua. Mwaka jana ndio mwaka alipokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Akaniambia mchungaji, kwa sababu mimi ni rafiki wa mjomba yako. Akaniambia mchungaji, nilikuwa nakataa mimi kuamini makanisa kwa sababu fasi inapita, lakini hivi unaniconvince mimi naamini leo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mke wake yuko hapa, kama anasema uongo atashuhudia. Yule pale walinifuata Quebec, mama anasema uongo. Walikuja na mke wake na familia nzima wakanifuata Quebec, nikawaombea. Sasa kia ajabu na kia kushangaza, munisikie vizuri watoto wa Mungu. Ndugu anakufa le 28. Amen, amen. Lakini le 26 tunaongea naye kusimu na audio yake ningali na msimu. Mimi namwambia mtoto uje unifuate Quebec, tutaomba kwa sababu naona esprit de mort. Munisamee niseme terme en français. Habari ya kifo. Ninaona esprit de mort. Akaniambia hivi, munisikie mwe wote mko hapa na familia yake ni temo, mama yake yuko hapa. Mimi nikamwambia ukuye tuombe vendredi. Kwanza nilimwambia ukuye tuombe lundi. Akasema pastor, lundi Ndio utakuja. Mimi nikamwambia isipite vendredi. Jeudi akaanza kuumwa na vendredi akakufa, kisi sote tunajua. Mimi ni mchungaji wake. Mke wake kwa hapo na mamake fasi moja hapo. Na ndugu yake huyu hapa. Wanajua hii maneno ninayozungumzia. Huyu ndugu naye alikuwa anapenda, alikuwa na maproje. Mkiangalia hata picha zake pale, kuna manguo mazuri alikuwa anavaa ya Amerika. Alikuwa na magari yake. Alikuwa na mke na watoto wane. Mtoto wa mwisho ni wa kiume. Mbele ya mtoto kuzalika kulikuwa vita ya ajabu. Ni mimi nilianza kuomba mpaka kisa mtoto alizaliwa. Mama yule yuko pale mzima. Bwana wetu atusaidie sana. Ni kusema na yeye alikuwa na vitu vizuri vyenye alikuwa anatarajia. Kwa sababu aliniambia mercredi au jeudi pasteur nitaenda kuacha seve na vendredi nitakuja. Lakini vendredi akaanza, jeudi akaanza kusikia kizunguzungu mpaka akashindwa kuja kunikuta Quebec. Mimi naishi Quebec. Ni kusema mimi na wewe hapa sote tunapenda maisha, sote tunapenda makazi. Wengi wana maproje ya kuuza sijui magari, ya kufanya nini, kuuza manyumba, lakini tujue baada ya vyote dunia sio yetu. Ujiangalie wewe na mimi, namna yoyote utakufa. Kama wewe utakufa kuna kunywa maziwa sawa, kama wewe utakufa unaikala sawa, kama wewe utakufa ni ndani ya avio sawa, kama wewe utakufa aje, kifo ni kifo. Lakini Biblia inasema heri wanaokufa katika Bwana. Kuna heri moja tu, ni ya kufa katika Bwana. Hakuna heri mbili, hakuna heri ya kufa hadi utakufa. Wakuchoma kwa moto sawa, ujitundike sawa, ufanye chochote sawa, lakini heri yako ni kama ulikufa katika Bwana. Na mimi nina ushuhuda wa kijana, usiseme kwa sababu ameshafariki. Wenyewe wanamjua na familia yake wanaijua. Huyu kijana kwa tabia, nina ushuhuda, ni mtu mmoja alikuwa mtaratibu na mkimya sana, hakuwa na maproblemu na watu. Mungu anaona na dunia inashuhudia. Na niambie kama kuna watoto wa huyu mama ambayo walikuwa tukizungumza wanakaa kimya mpaka kisi tutamaliza, ilikuwa ni Kanongo. Naisema sina woga wala hofu kama baba yake wa imani. Haijalishi anatuacha namna gani, lakini anaheri kwa sababu alipeleka maisha yake kwa Kristo. Sijui na mimi tutakufaje. Mungu atusaidie sana, kwa sababu kuna watu wanajua kusema sana, kuna watu wanajua kushimanga, kuna watu wanashimanga hata maiti, wanashindwa kujua kama angelikuwa mzima angejua kujitetea, kwa sababu hauwezi akasema tena, unasema n'importe quoi, kwa sababu kinywa ni mali yako. Lakini ujue kufa na wewe utakufa. Hatujui utakufaje, lakini Biblia inasema heri wanaokufa katika Bwana. Mungu atusaidie sana. Sitawachukua muda mrefu, nitawaambia hadithi moja kwa sababu na dakika yangu 30, niko naangalia saa. Vitu vyote hapo vinapimwa kwenye dakika. Amen, amen. Kuna mtu mmoja ndani ya Biblia kwa jina alikuwa anaitwa Lazaro. Huyu Lazaro, sitasema historia yake yote. Lazaro alikufa mara mbili. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazaro wakati walikuwa wanaishi na Yesu, Lazaro yeye alikufa, lakini Yesu akamfufua. Lazaro akafufuka tena. Baada ya kufa kwa kwanza, alipoenda tena kuishi, Biblia yangu inasema hivi, Lazaro akateseka sana. Akaenda mpaka kuishi kwa tajiri. Ilikuwa tajiri akikula chakula ile masalio les immondices, wanapotupia imbwa. Lazaro mwenyewe alifufuliwaka na Yesu, banaenda kuchangia na imbwa na kufia chakula. Amen, amen. Sasa Biblia inakata kwa kifupi, wakati Lazaro alipokufa na tajiri akakufa, tajiri alipomuona Lazaro akamuona kwenye kifua cha Abrahamu. Lakini huyu tajiri alikuwa na mali nyingi, alipokufa akajikuta kuzimu. Mungu atusaidie sana.
Na alipojikuta kuzimu akashangaa, kwa nini huyu Lazaro mwenyewe alikuwa masikini mdunia, leo ndio kumparadiso mkifua kia Abrahamu, na yeye mwalikuwa tajiri anakuwa kuzimu na kuanza kuteseka. Ndugu yangu, unaweza kuishi raha yote, lakini kwa dakika chache tu utasahau raha yote yenye ulipata kama dunia. Mungu atusaidie sana. Dunia inatudanganya kwa vitu vingi. Mtu akijiangalia sante yake anaona yeye ndio mwenye dunia, atabaki duniani. Ni uongo. Mwili ni udongo. Tulikuja kwa udongo, tutarudi kwa udongo. Lakini uangalie maisha yako, unakufaje? Unakufa na sifa za watu ama unakufa katika Bwana? Sasa huyu tajiri akamwambia Lazaro, ingelikuwa heri Lazaro uende tena ukawatangazie wa ndugu zangu. Lakini wakati walikuwa wakiishi Lazaro na ule tajiri, Lazaro tajiri hakujuaka kama Lazaro ni iko katika Bwana. Alimdharau Lazaro, alikuwa na vidonda kumwili. Lazaro alikuwa analambuliwa mwili wake na maimbwa. Lazaro alikuwa anafia makombo pamoja na maimbwa. Lakini yule Lazaro yule mwenyewe alikuwa anadharauliwa dunia, ndio alikuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ujiangalie, kwa sababu akili ya kibinadamu inadanganya watu sana. Mwa akili ya kibinadamu tunaangaliana masura, tunaangaliana makabila, tunaangaliana kipato. Mtu aliye masikini hawatamsikia, lakini ukikuwa tajiri ndio kila mtu anakusikia. Ni nani yule alikufa? Ni yule milioneri. Ye kumilioneri watu wote watajaa. Lakini maiti ya masikini haina valere, haina kitu gani. Lakini kama alikufa katika Bwana, ule ana thamani kuzidia ule tajiri. Sasa ujiangalie. Na huyu Bwana wanaposema hapa ni Mungu aliyemtuma Yesu Mwokozi wetu. Mungu atusaidie sana. Ukikufa katika Mungu una heri, na hiyo heri ni baraka, kwa sababu baada ya hiki kifo kuna maisha. Enda maisha yako ya moto wa milele ama ya uzima wa milele. Na kuna watu wengi wanaotenda dhambi, lakini wako tayari kufungua vinywa kwa kuhukumu kwa akili ya kibinadamu na macho ya kibinadamu. Lakini anayejua mioyo na nafsi zetu ni Mungu peke yake. Ndio kwa maana nitakuomba na kukushauri usio mhukumu wa akili ya kibinadamu, kwa sababu haujajua mwisho wako. Ndugu leo anatoweka, anapata tena watu hivi tulio hapa wakuja kumpeleka mpaka kwa maisha yake ya mwisho. Amen. Lakini kuna wengine wanakuliwa hata na masamaki mumaji. Kuna wengine wanalungula, wengine walienda kuvita na wanaoza miili yao inakuliwa na manyama. Lakini hata kifo chochote utakufa, iwe ulilungula kwa moto, iwe ulikuliwa na samaki mumaji au viboko, nafsi yako ndio yenye Mungu yuko anatafuta. Mungu hana mambo ya mwili. Hii ni maseremoni yenye tutafanya. Lakini Kanongo haiko hapa. Kanongo yuko miongoni mwetu, kuna tuangalia. Tungekuwa na macho ya kiroho tungemuona jinsi na yeye anatulia mbele ya Mungu wake. Kwa sababu na wiki ambayo Kanongo alituacha, mimi ngali na audio yake na ananipromet iko hapa. Anasema mchungaji, nitakuja vendredi. Na sasa nilisikilizishwa kwa mamake, maki kilio kikaanza tena. Bwana Yesu asifiwe. Tujiangalie vizuri, tunakufaje? Haijalishi hali utakufa. Mnifuate Kiswahili. Iwe kwa aksida ya gari ni kifo, iwe kwa magonjwa ni kifo, iwe kwa kupigwa ni kifo, iwe kwa kupewa sumu ni kifo, iwe kwa kujitundika, yote ni kifo. Lakini ukufe katika Bwana, kwa sababu kifo katale uitike kiko tu. Kifo ni sheria ya Mungu, kwa sababu Mungu hawezi katuhukumu na mili hii tunayo, itabidi tujitransforme kama vile Yesu alifufukaga baada ya siku 3. Yesu akaanza kuruka, akawa anatembea tena na mili yetu. Na ndio susi ya Mungu, sisi sote tuwe transforme de façon que tuwe tuhukumiwe kama ni uzima wa milele eda mauti ya milele. Yeye hivi atarudi tena, hatutamuona tena, lakini sisi tutamfuata.
Utakapomfuata utakuacha. Usijidanganye. Kuna watu wanasemaga sitakuwa na muda wa kufuata mambo ya Mungu kwa sababu ningali kijana. Huyu anakufa na tranta. Kifo hakina siku wala saa, hakina mkubwa wala mtoto, hakina mtakatifu wala mpagani wala muovu. Kifo ni njia ya sisi sote, kwa sababu kwa kufa tutakufa. Mama yake mwenyewe alimleta mdunia, yoyu anakuwa anamulia yeye, alikuwa anajua watoto wake ndio watamzika, lakini leo yeye anaenda kumzika Kanongo. Inapenda kutufundisha nini? Ni kusema kifo ni kwa kila mmoja wetu, lakini tujiangalie tutakufaje. Ufe na siksa yote utakufa na sawa, hata siku ya kufa kama itakuwa ni makuta bora kumwangia sawa, hiyo ni mambo ya dunia, lakini ufe katika Bwana. Na ndio kwa maana kwa dakika ya kubakia, hii ilikuwa ni introduction kwangu. Dakika ya kubakia hapa nataka kumalizia, sababu nabaki na dakika chache. Nataka kumalizia jambo kuhusu huyu Mungu, kwa sababu vitu vyote na sisi sote tulio hapa, kuna mmoja ambaye alituumba na kuna nafasi ambayo sote tutaenda, tutapita kukiti cha hukumu. Mungu atusaidie sana. Tutazungumzia jambo kuhusu Mungu. Hii kwangu mimi ilikuwa ni intro, na nilikuwa napenda niwajulishe kama huyu akufa mpagani, alikufa katika Bwana. Hukumu ni ya Mungu. Mungu ndio anajua, na mimi nashuhudia kufuatana na mwenendo na matendo yake ambayo nilimjua mimi. Mungu atusaidie sana. Sasa tuache hukumu ya kibinadamu. Basi tusomee maandiko kwa haraka. Mungu, utusomee kitabu cha Yohana haraka haraka, sura ya 4 mstari wa 20 hadi 25. Ni mstari 5 tu. Mstari wa 20 hadi 25. Soma haraka.
Tutasoma kitabu cha Yohane wa Injili sura 4 mstari wa 20 ndio 20 hadi 25. Baba zenu tunasoma kitabu maingilio, mwanamke wa Samaria. Baba zenu waliabudu katika kilima hiki, nanyi mnasema kama imepasa watu kuabudu katika Yerusalema. Yesu akawaambia, mwanamke, unisadiki, saa inakuja wakati waabudu wataabudu Baba katika kilima hiki wala katika Yerusalema. 22. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunachojua, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayuda. 23. Lakini saa imekuja, imekuwa hata sasa, wakati waabudu wa kweli wataabudu Baba katika roho na kweli, kwa sababu Baba anatafuta watu kama hawa wamwabudu. Mungu ni roho. 24. Mungu ni roho, na wenye kumwabudu sharti wamwabudu katika roho na kweli.
25.
25. Yule mwanamke akamwambia, ninajua Masia anakuja, anayeitwa Kristo. Kama yeye atakapokuja atatuambia maneno yote.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote bila kuponda muda tunajua kama tuliumbwa na ule muumbaji ndio anaitwa Mungu. Amen, amen. Sasa Mungu yeye ni roho. Kama tunapenda kumwabudu sharti tumwabudu katika roho na kweli. Yesu na huyu mwanamke Msamaria kukakuwa mazungumzo. Sitaenda mbali sana. Yesu akasema nyinyi mnaabudu msichokijua. Sasa nilipenda niongee na mtu mmoja hapo. Tukiingia kukanisa haiyatoshi. Inabidi lakini tujue kitu ambacho tunachokiabudu. Ndio kwa maana nilitaka niwaambie, Kanongo sio huyu tena ambaye ali hapa, lakini Kanongo inakuwa ni esprit yake. Kanongo inakuwa ni roho yake. Amen. Na hiyo roho ndio inaambatana na roho ambayo wanasema Mungu ni roho. Sasa tatizo ambalo tuko nayo leo duniani, makanisani ndio mahali ambapo tunapoteza watu. Badala ya kumwabudu wala kufundisha watu maneno ya Mungu katika roho na kweli, sisi tunafundisha watu desturi na tabia na nia zetu, na kuhukumu na kufundisha uongo.
Sisi wachungaji ndio vichwa ambao tunapoteza watu wengi wasimuone Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu ni roho. Yesu anaambia mwanamke Msamaria, nyinyi mnaabudu msichokijua. Inawezekana hata wewe na mimi tunaingia kanisa bado hatujajua kitu ambacho tunachokiabudu. Kwa sababu tukijua ambacho tunachokiabudu, tutakiabudu katika roho na kweli. Inatupasa sisi tuabudu katika roho na kweli, kwa sababu saa inafika. Kama Yesu aliambia mwanamke Msamaria, kuna waabudu wa kweli, ni kusema pia kuna waabudu wa uongo. Na wale waabudu wa uongo nao wanajaa ndani ya makanisa. Sasa nitashangaa umwe upotelee nje kuliko kupotelea ndani ya kanisa mkuwazia kama uko na mwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho. Mungu sio mwili ambao tunavaa. Mungu sio hii mwili ambayo inabaki hapa ya ndugu yetu. Mungu yuko anatafuta ni ile nafsi yake. Kwa sababu ingekuwa ni hiyo mwili, Mungu angeprotect huu mwili ungeoza. Lakini baada ya siku chache, wakati tutaenda kumwacha ndugu yetu, hii mwili itaoza, lakini nafsi yake itaishi milele. Kama alifanya mema, Mungu anajua mahali ambapo atamuweka. Lakini kama hakumjua Mungu katika roho na kweli, hata angefanya miaka makumi ngapi ndani ya kanisa, lakini ingekuwa ni upotevu tu. Mungu asaidie zaidi wachungaji, kwa sababu ni wachungaji ndio wanapotezesha watu. Wakati hawajui kuwahubiri Mungu kwa haki na kweli katika roho na kweli, wakichukua maandiko wakiyasoma jinsi wanavyowazia na jinsi walisomea teolojia, wao wenyewe ni vipofu na wale ambao wanaowafuata ni wapofu wenzao, wote wanaanguka ndani ya shimo. Kufa tutakufa, lakini tutaenda wapi? Heri wanaokufa katika Bwana. Hizi nafsi zote zilio hapa, hakuna mtu hata mmoja ataepuka kifo. Usijidanganye. Sote tutakufa, kila rangi, wazungu, weusi, wahindi, watu wote wa Afrika. Hawakusema kuna kabila fulani au kuna taifa fulani ndio itakufa. Pale tungekuwa na maswali mengi. Kifo ni kwa kila mmoja wetu. Hata Bwana Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu alionja mauti juu ya kutuonesha alama. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nilipenda kuongea na mtu mmoja leo. Tuko hapa, hatuko kwenye furaha. Wewe angalia Bonane, watu wote wana celebrate, sivyo? Lakini sisi tulikuwa kwenye kilio, wengine wako napiga machakula, lakini sisi tulikuwa nalia na tunalala kwenye salon. Ni kusema dunia sio yetu. Kuna watu wengi wanakuja, wanatoka Afrika kufika huku, wanasahau, wanawazia kufika Ulaya ndio ushafika mbinguni. Hapana, tungali duniani. Tungali na safari. Usijidanganye wala kudanganya mwingine, kwa sababu mwanadamu anaweza kujidanganya yeye mwenyewe na kivuli chake, akijiwazia, unaona mimi ndio mwisho. Mtu alikuwa Mkristo kwa Afrika, lakini hapa juu ya TikTok na Facebook na Instagram, yeye ndio fana wa kwanza wa fani. Mimi ni nani? Mimi ni Wario, mimi ni Golo, mimi ni hivi na hivi. Lakini ujue ile ni furaha ya muda mchache tu, lakini kifo kiko. Ukifa utaenda wapi? Ndugu huyu, si mnaona mapicha zake? Narudia hii kitu. Mnaona alikuwa bogari, alikuwa anavaa vitu, alikuwa na migari yake aliwahi kunibeba kwa hiyo. Alikuwa anapenda na yeye kuenjoy jinsi na wewe uko unapangilia kuenjoy na kupangilia makonser, lakini Mungu akupenda leo, leo ni marehemu. Na wewe siku yako iko. Utaenda wapi? Utakufaje? Utakufa kwa sifa za watu? Utakufa kama nyamafu au utakufa katika Bwana?
Amen.
Hiyo ni swali kwako mimi na wewe. Kataa uitike kifo kiko. Na hukumu iko. Moto wa milele uko.
Amen.
Na uzima wa milele uko. Sasa ni wewe kuchagua wakati ungali mzima. Fanya examen de conscience ndugu yangu.
Amen.
Usijidanganye na kitu chochote. Kazi yako usikudanganye. Ujana wako usikudanganye.
Chochote kisikudanganye, lakini ujue kifo kiko. Katala uitike, utakufa tu. Kuna watu leo wako natafuta mairizi na maprotection. Urozi hautakubeba fasi, uchawi hautakubeba fasi, ile madawa haitakubeba fasi, maprotection haitakubeba fasi. Kifo kikibidi kitafika tu na utakufa. Amen, amen. Kwa hiyo ikuwe kwangu mimi na wewe kama vile examen de conscience, na Mungu atubariki. Amen.
Ninaalika familia ikuje kutoa neno la kumuaga marehemu. Mama, kama uko na neno, kaka, wengine wakubwa, madada au wajomba. Bon, j'invite les membres de la famille pour venir rendre leur dernier hommage. Soit si maman ou les oncles, les frères, quelqu'un ou quelqu'un qui a une parole qui vienne maintenant rendre son hommage. Parce qu'à midi, on doit sortir.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasimama hapa ndo mama yake na Kano. Inaweza nikaseme siku kama na hii watu wanasikiaga mengi na watu wanasemaga mengi. Kanongo alikuwa mtoto mkimya sana. Wengi wanamfahamu Kanongo kupitia kazi. Kule kukazi nilikuwa nikitumika naye. Kanongo ni mtoto akisirika alikuwa anaikaa kimya. Kanongo alikuwa mcheshi zaidi. Kanongo alikuwa rafiki yangu. Hata toka hapa. Ni mtoto tulichangia mawazo pamoja. Ni mtoto alikuwa faraja yangu. Ni mtoto aliachiwa ngali mdogo, napambana na watoto wangu 10 kwa nguvu yangu mimi kama mama. Alimwacha na miaka nikizani 11. Napambana kwa kumfikisha hapa. Yeye anaondoka hakuacha hata mtoto mmoja wa miaka kama yenyewe yeye aliachiwa hiyo. Ni mtoto alipitia vingi. Alikuwa anaachia kweli. Dunia ina mengi. Mtoto wangu alikuwa akikosa kazi hapa na pale. Anapoangalia kutafuta kazi, akiona truck iko mjia, anasikia roho namwambia ajitupe mule, ana hamu ya kuishi. Mtoto anakuja kuniambia, ninamwambia jikabidhi Mungu, mtoto wangu utashinda yote. Anakuambia mama, nilikuwa nikikuwa hivyo kweli napoteza ufahamu, lakini nakuwa kama nastuliwa tena nakamata vola vizuri. Ilimsumbua sana ile maroza namna hiyo, ilimtesa mtoto wangu. Ilikuwa siku ya kwanza wiki ya Noel, aliamkia kunyumba akaniambia, mama, sikulala. Nilipata ka usingizi ka ghafla ka kinguvunguvu mida saa 4, niliona mtu anaingia mnyumba yangu. Mchumba alichukua kitu kumeza na kaondoka. Niliinuka nikakimbia, nikauliza mdogo yangu, uliona mtu mwanatoka humu? Mtoto wangu mdogo wa miaka 17 alikuwa analala naye, akamwambia hapana, sikuona kaka. Ulikucha mtoto kwa macho. Siku ya Noel alifungua champagne, aligawia kila mmoja kwa mkono.
Yangu mimi alinifuata kuchumba, nilikuwa kitanda, alinilazimisha nikunywe. Nilitia sehemu, akaja akaniuliza tena, mama hujanywa? Nikamwambia eh, nikachukua nikakunywa. Sawa, akatoka. Siku ya nne mtoto wangu hakushinda kunyumba. Toka mke wake alizaa, alikuwa anakia kulala pale na anatia mtoto wake hapa kifua. Siku ya nne hakushinda kunyumba. Alifika kunyumba saa 3 kuleta gari mwenzake aende mkazi, kwa sababu yeye tena hakukuwa na kazi. Alikuwa na maisha, anajitoa kukazi kama ya kwake anaitumika na onere yote, lakini alikuwa anafukuzwa bila sababu. Nilikuwa kulinye na kaka yake. Hiyo mida saa 3 akaja, nikamlaumu, ninakupigia simu mbona kupokea? Akaniambia mama, ndio vile nilitia simu yangu mimi huyu. Baba ulishinda wapi? Nilishinda Montreal mama. Uliniletea nini Montreal? Kaka yake akamuita. Ndio nilikuwa naye kulinye, bakaanza ongea. Nikamuuliza ulisakula? Akaniambia mama, mimi nitafunga chakula niende naye. Akaenda. Siku ya 5 vile vile akashinda na akapotea. Hakufika kwa nyumba. Fika tena mida ya saa 3 ya usiku. Nalazimisha mtoto wake umpatie simu. Kanongo, kwa nini haukuja? Sema mama, nikasikia kichwa kinaniuma na kizunguzungu. Nikamwambia kwa nini hukukuya kula? Akaniambia mama, nitakula kesho. Hakukuwa na niita mama, alikuwa niita mama Aja. Kaniambia mama Aja, lala tu, nitakucha nitakuya kesho. Ilifika siku ya posho, mdogo yake ananipigia, mama, umeshaongea na kaka, niende nimpitue? Nikamwambia bado. Nikamkata, nikapigia Kanongo wangu, hakupokea simu. Nikamwambia nenda tu mchukue mulete. Mama Louisa. Kisha akafika huko, akagonga mlango funguke, akagonga mlango, piga simu mama. Basi nikamwambia amsha kaka yako. Akaenda kumwamsha kaka yake huyu. Alivyomwamsha kaka yake huyu, walienda wakatikisa mlango, ni ngumu sana kufunguka, wakapigia polisi. Mtoto wangu mdogo akaniambia mama, tunapigia polisi. Nikastuka kwenye niko, nikavala, nikafuata. Nilipofika kule nilikuta watoto wangu wanaanza lia. Ndivyo mtoto wangu alituacha hivyo. Mtoto wangu. Mtoto wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu nyote. Nashukuru kuwepo hapa kuhudhuria ibada hii ya mwisho ya kumwaga mdogo wangu. Mimi ni kaka yake. Mimi namtangulia mara mbili. Nyuma yangu kuna mwingine mwanamke yupo Afrika. Huyo alikuwa mdogo wangu wa pili kwa nyuma yangu. Nashukuru sana kwa upendo wenu mlioonyesha. Mara ya mwisho naona mdogo wangu akiwa mzima ilikuwa ni siku ya tatu, siku ya Noeli. Ndio mara ya mwisho naona Kanongo akiwa mzima, akiwa anasimama kama wewe unavyosimama. Tulionana tutapepishana hivi. Kaniambia kaka, una exchange hapo? Nikamwambia sina. Basi ikawa hivyo, sikumuona tena. Ila ilikuwa siku ya vendredi, nipo kazini, kazi yangu ni barabarani, napeleka wateja. Kaona simu, mama ananiambia nenda muone mdogo wako, anasema hatujamwona tangu asubuhi, anasema nasikia kizunguzungu sana. Ndipo nilienda haraka nikakuta Amelalia tumbo. Nikamuuliza, unasikia nini? Nikamuita kuitika, ila yeye mwenyewe akageuka akiwa hana nguvu kabisa. Ndipo nikamuuliza tena, unasikia nini nakusumbua? Je, unaoma au kuna sehemu mwili inauma? Akasema hapana. Alikuwa akijibu hapana, ila kwa ugumu zaidi, ikiwa kama mtu ambaye hana uwezo kabisa, hana nguvu. Nikaangalia pembezoni pale, nikasema huenda alikunywa dawa vibaya. Nikawahi farmasi, niliona kuna box pale, nikaenda farmasi nikawauliza kuna dawa kizunguzungu, akasema haikuwagi. Hii inaweza kusababisha kizunguzungu, ndio, akitumia isivyo. Sema sawa. Je, nini inaweza kusaidia akatoka kwenye ile hali? Wakasema inategemea na muda atakaopumzika, hali yake itakuwa sawa. Nami nikasema kwamba kama ni hivyo, huenda Mungu atafanya hivyo. Akarejea kwa hali yake kawaida, kwa maana hata na mimi kizunguzungu kishawahi kunipata. Kwa hiyo niliona kama ni hali ya kawaida kidogo. Ndipo nilienda nikampigia simu mara moja mara tatu hakupokea. Nikampigia mama nikamwambia nilivyoambiwa farmasi. Akasema sawa, huenda atakuwa sawa. Mimi nikaendelea na kazi. Nikaendelea na kazi. Ndipo mimi kikweli siku ile nilifanya kazi usiku mzima. Wanaonifahamu ni dereva taxi. Fanya kazi mpaka mida saa 8. Sema muda ukifika umefika. Lakini saa 8 ile nimemaliza kazi, mdogo wangu alikuwa bado yuko hai. Mdogo wangu namfahamu mimi, alikuwa bado na hamu ya maisha. Pamoja na yote wamesema hapa, mdogo wangu najua ndoto zake zilikuwa nini. Mdogo wangu alikuwa akifuatiliwa sana kiroho. Upande wa spiritual wananielewa wengine hapa. Kitu yote wazi. Mimi ni muumini, naamini Yesu. Hata katika Biblia nasema vita vyetu si vya mwili, bali vita vya roho. Alikuwa akinieleza anavyojisikia, anapoulizia wanamwambia upande mmoja, upande wa pili pia upande wa nuru, majibu alikuwa ni yale yale, anafuatiliwa, anafuatiliwa. Hata kutoka kwake kazini haikuwa ya kawaida kabisa. Mimi si muumini wa mambo sana hayo, lakini naweza kushuhudia mbele zenu. Mdogo wangu mazingira yake yalikuwa magumu sana, upande wa kiroho alikuwa akifuatiliwa sana. Hapo hapo katika mazingira ya kufuatiliwa kiroho na kufukuzwa kazi. Jamani, kama nilivyotangulia hapa mchungaji kusema, sisi tuna sherehe kuu hizo tatu katika maisha haya: kuzaliwa, kuoa na kufa. Inahuzunisha sana, inasikitisha, inatia uchungu na hasira. Bado mwenzako amekufa, badala muombee, wewe unataka kutunga story kwa manufaa yako wewe, kwa faida zako wewe. Unakaa mbele za baraza ya watu. Na mimi mtu huyu anaweza kuwa yuko hapa au asiwepo hapa, ila ananifahamu na mimi namfahamu, na familia yote nzima inamfahamu. Ni mtu mzima, age kama ya mzee wangu, kama angekuwa bado yuko hai. Siwezi kutaja jina, lakini anajifahamu na ananisikia ninavyoongea. Kiukweli ulichokifanya ndugu yangu ama mzee wangu haikuwa kitu kizuri. Mdogo wangu, samahani, acha nimalize, sitotaja jina, msio na hofu. Mzee wangu, mdogo wangu mimi hajafukuzwa kazi kisa kile ambacho nikisema kwamba ni kisa cha wanawake, kwamba alikuwa anapenda na mtu fulani kazini. Haikuwa hivyo. Mbele za Mungu wangu ninayemwamini, na wewe kama unamwamini Mungu wa kweli na unanisikia, jioni ya leo utapokwenda kupiga magoti, kama unalala unasali kama wengine wa Kristo, Kaombe msamaha kwa Mungu na uombe rehema. Kwa maana ulichokiongea ni uongo mtupu. Ndugu wangu, mazingira yake ya kazi kama alivyosema mama yangu hapa, alikuwa mchapakazi, alikuwa anafanya kazi, naweza sema hata mimi mwenyewe nilikuwa simfiki katika ufanyaji wake kazi. Kwa alikuwa na kila sifa ya kukaa kazini na akapendwa kweli kweli, na hata akapanda viwango. Na ndio maana alipewa cheo haraka sana, akawa contremaître. Mnajua wenyewe contremaître ni nani? Sio mtu mdogo. Kwa hiyo kwa ufupi, ile story uliitoa mbele za watu pale msibani nyumbani haikuwa ya kweli, haiko kwa ajili ya hali yake, ndio maana alifukuzwa kazini. Ile ilikuwa ni historia ya mtu mwingine kabisa, na mashahidi wapo. Kwa hiyo naombeni tafadhali, mnihurumieni sana, labda ikuwa na au muda au nafasi sahihi kusema haya, lakini sijui kama ningepata muda gani tena kusema haya, kwa maana uongo muda mwingine ukiuacha ukawa kama uongo unageuka kuwa kama ukweli. Ndio maana mengine inabidi tuyaongee hapa hapa, ili wale ambao walikuwa wameshapotoshwa na mtu huyo mzima waende wanajua kwamba mbele za Mungu ambaye namjua mimi, story aliongea ni uongo mtupu, na Mungu amrehemu sana. Nashukuru sana.
Tunabaki na dakika 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nasimama hapa. Mimi ni mama yake mdogo na Kanongo. Niko tu na neno. Sasa walisema hii ninalala hapa ni mwili, lakini roho iko na iko natusikia iko hapa. Mie Kanongo baba ulikuwa unaniambia mama mdogo, unaniacha fasi pabaya, mimi sipendi Canada. Nakwambia baba, vumilia, utanikuta tu. Mungu atasaidia, utapata madokima, utanikuta. Jua nini Kanongo alikuwa ananiambia mama mdogo, unaniacha fasi ya mbaya, sababu mie ndio nilifanya kwa Canada. Kanongo baba, nilikuwa najua babangu utakuya tu, tutaikala, tutafungula. Kanongo alikuwa na maproje. Mama mdogo, ndafungula Africa Store, ndafungula magazi ya Kabambi. Mama mdogo, namwambia we papa, utafanya hivyo. Kanongo, sikukuacha fasi ya mbaya babangu, lakini naona kama wewe ndio unaniacha fasi ya mbaya. Nabakia na makeskeza. Baba, nilikuwa tunasema mimi nakupenda. Mimi nakupenda Kanongo. Ilibidi kuwa hivyo. Mimi nakupenda baba. Mimi nakupenda.
Nakaribisha mtu mwingine wa familia kama kuna
Baba.
naona miniti nakimbia.
Baba. Baba.
Kama kuna dada au mjomba au nani au bwana mdogo ataongea neno, bwana mkubwa ataongea neno.
Baba.
Hakuna. Basi kama hakuna neno, tunaomba basi mtulie hata wimbo kidogo kisi wapasi wa wimbo wa wokovu kwa hii 3-4 minutes mpaka sisi watakuja kutuambia tu. Nasema.
Mimi nilikuwa naishi naye. Kitu nilikuwa nataka niseme ni hivi. Mimi niko na makaka ba hivi ninakuwa na baini. Sisi tulikuwa wanaume basita mnyumba. Nilikuwa najivunia sana kuwa na nini makaka batano. Lakini hivi nakuwa na makaka baine. Sijui nini. Sijui kuko nini baada ya siku leo. Siku leo hii. Nilikuwa najivunia sana kukuwa na kakaangu. Alikuwa ananiambia kitu ya mzuri sana.
Tunaweza tusaidia na wimbo wa wokovu tafadhali.
Munirehemu, nakimbia mbio sana juu ya vitu ya kubadilisha juu ya maneshi. Ndio sisi sote tunajua tuko hapa juu ya msiba. Amen, amen. Na hapa tunaenda kumshindikiza ndugu yetu ambaye tulikuwa tukimpenda, lakini Mungu anampenda zaidi. Mungu ndo anajua sababu ya kuondoka kwake. Kama Mungu angependa angeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama vile nilivyozungumza mbele, hii iwe fundisho kwetu. Maandiko yanasema hivi, Paulo anaambia Wakorinto wa pili anasema hata majira hainiambie kitu, majira hainifundishe. Amen, amen. Nataka nizungumze kitu kimoja. Nitarudilia hiyo andiko ambayo tulizungumza, lakini kuna kitu ambacho kinaniingia ndani ya roho niseme. Ndugu mwenye kuwa hapa anaacha nyumba yenye kuwa na vyumba na matwaleti, anaacha magari, anaacha mavazi yake, anaacha familia yake, anaacha watoto wake na mke wake. Mama yake aliniambia wakati niliingia pale kuombea mtoto ule mtoto bebe, ndugu alikuwa bado hajazaa mtoto mwanaume. Huyu ndio mtoto wake wa kwanza mwanaume. Alimchukua mtoto wake akamtia kwenye kifua, akabakia naye muda mrefu. Na kuna siku aliniambia hivi, mchungaji, nina furaha, nashukuru Mungu wako kwa kuniombea. Mke wangu anajifungua vizuri, kwa sababu mtoto alikuwa anapinduka hivi, ilibidi wafanye ile wanasema kupasua. Amen, amen.
Amen.
Sasa anamwacha na ule mtoto wake mdogo.
Mtoto angali kama na miezi miwili. Amen, eh? Mwezi mmoja. Ni kusema na yeye alikuwa akipenda maisha gisi sisi wote tunawapenda, tunaipenda. Lakini leo nataka niwaambie tunakuya kumwacha mahali hapa ambapo hatakuwa tena na mama yake wala kaka yake wala watoto wake. Itufundishe na sisi. Dunia sio yetu. Na hao wenye kuwa hapa tukiwauliza wote wenye kuwa hapa watakuambia, wangekuwa wakikuwa nasema kila mmoja angekuambia gisi alikufa. Sasa kwa hiyo ndio narudilia kusema haijalishi kifo ambao utakufa, lakini kitu ambayo kinatuhitaji sote, msisahau hii andiko iko katika Ufunuo 14 na mstari wa 13. Amen. Heri wenye kufa katika Bwana. Sasa mimi nasema kama mchungaji wake Kanongo, unaenda katika hali ya kiroho. Mungu alinifunulia kila kitu kenye kuwa na jina kinakuwaga na masikio. Esprit ya Kanongo itusikie na wamalaika wa Mungu wamupokee mtoto wa Mungu.
Amen.
Mwanadamu ana uamuzi wowote juu ya maisha ya mwanadamu mwingine kama Mungu apende. Na esprit de mort haiwezi kuya kubeba kama ikuruhusiwa. Basi ningemuomba kama baba yake na muulilia Mungu. Wakati mtu akiamini anatolewaka jina yake mkitabu cha mauti na anaandikwa mkitabu cha uzima. Basi Mungu apokee nafsi ya Kanongo na aiweke mahali pema peponi.
Amen.
Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, sote tuseme amena.
Amen.
Asante.
Kidogo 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 inaweka kisha tuondoke. Wao wanashusha mwili wakati watu wote hapo wameshaondoka.
Wapendai kushusha watu wako hapo.
Hapana, hapana. Shie tutabakia tuangalie kisa hapa mpaka mdongo ingie. Tutabakia hapa mpaka mdongo ingie. No, ukilimwambia tunakatala. Shie tutabakia hapa mpaka mwisho. Mpaka mdongo ingie. Hiyo ni kweli.
Bamuite ndio ile
Tutabakia hapa mpaka.
Kisasu. Kisasu. Ebane, tumekuona sana watu wanakataa mwili wa mtu mpaka usifunikwe. Kwako kwa upande wako unalichukuliaje hili?
Unajua mila na desturi ya sisi wa Afrika hatuachagi kaburi wazi, kwa maana wazungu wana mila yao na sisi tuna mila yetu.
Ndio. Kwa hiyo Ndio.
Sisi hatuwezi acha maiti ya ndugu yetu iwe wazi afu sisi tuondoke. Hapana, sio mila yetu.
Ndio.
Sisi tume fight na wanaleta mashini na hivi ndugu yetu tutamfunika sisi wenyewe.
Mimi kwa upande wangu naona ulishughulika sana kabisa mpaka ambao umezitoa kwa mikono yako bila kuangalia baridi.
Yeah.
Kwa hiyo haya.
Leadership. Niko na sasa leadership na uma analala hapa ni bofre yangu.
Asante sana.
Mungu amlaze mahali pema peponi. Siku moja tutaonana.
Hivyo kwa upande wako unahisi nini tatizo kabisa mpaka imefikia hatua hiyo wasifunike mwili wa ndugu yako?
Yes, unajua niko na sheria ya kusema kama abawezi funika kabla watu hawajatoka. Na sisi tuko na mila yetu, hatuwezi acha sanduku ya ndugu yetu au kaburi iwe wazi sasa sisi tuondoke, hapana. Yeah.
Okay.
Sisi ni Waafrika, hata tukua hapa uzunguni tuna mila yetu, inabidi wazungu waheshimie mila yetu na sisi tuheshimia kwao.
Ndio. Ndio. Asante. Asante sana. Ebane, asante.
Mbarikiwe sana.
Ebane, vipi yuko fulani hapo? Ya, kama mnavyoona kuna watu wachache kabisa. Baadhi ya watu wengine wameondoka baada ya wazungu waliwagomea kabisa. Walisema mpaka wao wenyewe watafanya hiyo kazi baadaye, lakini watu waligoma na kusema hivyo ni mpaka hakikishe mwili wa mtu umefunikwa, na ndio kama jinsi gani mnavyoona hapa. Ya, hiyo hapa ndo nanili kaburi lake hilo hapo, watu wanaendelea kuiboresha vizuri vizuri. Ya, hapo ndo amelala ndugu yetu Kanongo hapo ya.